Staa wa muziki wa Bongo Fleva na mkurugenzi wa record label ya Konde Music Worldwide Harmonize ametangaza ujio wa Europe tour yake na sasa hivi anaanza nchini Uingereza. Na katika show hiyo bana, Harmonize amesema kwamba this time around anaenda kufanya kitu kikubwa sana ambacho mashabiki wa muziki wamezoea kukiona kikifanywa na wasanii kutoka West Africa. Na sasa hivi Harmonize amesema kwamba inabidi mashabiki wajiandae, haswa mashabiki wa muziki wa Afrika Mashariki, yani wale watu ambao wanaishi nchini Uingereza wanatokea Afrika Mashariki, wajipange kwa mambo makubwa zaidi ili kufanya vitu vikubwa zaidi. Basi inabidi wafanye vitu katika tofauti zaidi. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Harmonize ameposti cover ya utambulisho wake kwamba anaenda kufanya show huko London, Uingereza, na kuandika kwamba Time for East Side, nimekuwa nikitumbuiza pamoja na kuhudhuria matamasha ya wasanii wenzangu wa West na East kwa kiasi kikubwa. Matamasha ya wenzetu wanajipanga na kufanya kwa ubora wa hali ya juu zaidi, kuanzia utaratibu wa kununua ticket. Mara chache sana kuona mtu ananunua ticket getini. Ulinzi unakuwa wa uhakika, live band, jukwaa zuri pamoja na sound maridhawa, sio zile za msanii anaimba huku anaombwa picha. Yes, ni upendo, ila hatutoenda njia hiyo tena. This time ndugu zangu mnaoishi nje, especially East Africans, mtakuwa mnanielewa zaidi. Ukichunguza kwa makini matamasha ya wenzetu wa West Africa, wanaojaa ni mashabiki zetu wanaozungumza Kiswahili toka Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo na Somalia, lakini pia Sudani na mataifa mengine. Nimegundua tatizo ni kwamba pale wanapokuja kwenye event zetu hawaoni ule utaratibu wanaokutana nao wakienda kwenye matamasha ya wasanii wa West Africa. Ila kiukweli kabisa, East Africa tunapenda wasanii wetu, tunapenda muziki wetu. Nadhani ni wakati sahihi wa ku make change. Karibu sana kwenye Afro East UK tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022. Follow Afro East UK venue inaingia watu 1000 pekee. Nunua tiketi yako nao, linki on bio. Let's go. Thanks Sister Lady Na for putting this together. Umeelewa bwana, huo ndio ujumbe wa Harmonize bwana. Anasema kwamba anaenda kufanya show sasa nchini Uingereza, na katika show hii bwana ambayo anaenda kuifanya itakuwa na utofauti mkubwa sana. Anaenda kufanya kile ambacho wasanii wa West Africa wanakifanya wanapoenda kutumbuiza katika matamasha mbalimbali huko ughaibuni, hasa Uingereza na sehemu zingine. So amesema kwamba masuala ya kununua tiketi mlangoni yanakuwa hayapo, ni kununua tiketi online ili mwisho wa siku mambo yaende poa, ulinzi wa kutosha, live band na vingine kibao. Na sasa hivi Harmonize anaenda kupiga show akiwa na watu 1000 tu, yani ukumbi unachukua watu 1000 tu. So watu wanachotakiwa kufanya ni kununua tiketi mapema ili mwisho wa siku wasimisi show hii. As we know kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajitahidi sana inapokuja kwenye swala zima la live band. Hivyo mashabiki wa muziki wa Afrika Mashariki huko London, Uingereza wajipange kwa mvua ya burudani ambayo Harmonize all the way kutokea Konde Gang anaenda kuitoa.